Project Bluebeard na Artichoke zilikuwa ni sehemu za programu za siri za CIA katika miaka ya 1950 zenye lengo la kudhibiti akili za watu kupitia mbinu za kisaikolojia, kemikali pamoja na mateso. Miradi hii ilianzishwa baada ya vita vya pili vya dunia kwa hofu ya kuwa Umoja wa Kisovieti, China na Korea Kaskazini walikuwa wakitumia mbinu za kudhibiti akili kwa ajili ya upelelezi na propaganda. Baada ya vita vya baridi kuanza, CIA ilihofia kuwa maadui wake walikuwa na uwezo wa kupindua akili za watu na kuwalazimisha kufanya mambo kinyume na utashi wao. Katika harakati za kupambana na hilo, CIA ilianzisha miradi ya siri ya kujaribu njia mbalimbali za kudhibiti akili, kuwafanya mawakala wake kuwa sugu dhidi ya mbinu hizo, na hata kuangalia ikiwa inawezekana kumfanya mtu awe mtiifu na kufanya vitu bila yeye mwenyewe kujifahamu. Mwaka wa 1950 CIA ilianzisha Project Bluebeard ambayo baadaye ilibadilishwa na kuwa Project Artichoke mnamo mwaka wa 1951. Miradi hii ilikuwa mtangulizi wa mradi wa MKUltra, mojawapo ya miradi yenye utata zaidi katika historia ya Marekani. Miradi hii ilianzishwa na CIA katika miaka ya 1950 kwa lengo la kudhibiti akili za watu kwa njia za kisaikolojia na kifamasia. CIA ilitaka kutengeneza mbinu za kupandikiza mawazo, kufuta kumbukumbu na kudhibiti tabia za watu bila wao kujua. Hivyo walijaribu kutumia dawa kama LSD, hypnosis na babicha kuona ikiwa watu wangeweza kushawishiwa kufanya mambo bila utayari wao. Lakini lengo la pili ilikuwa ni kuunda wauaji wa mpango kwa maana ya programmed assassin. CIA walichunguza ikiwa mtu anaweza kupandikizwa amri ya kufanya mauaji au vitendo vingine vya hatari bila kujua, lakini mawazo haya yaliathiri sana hadithi za ujasusi. Lengo la tatu ilikuwa ni kujilinda dhidi ya udhibiti wa akili wa maadui. CIA iliogopa kuwa mataifa kama Umoja wa Kisovieti, China na Korea Kaskazini walikuwa wanatumia mbinu za kudhibiti akili kwa wafungwa wa vita na mawakala wa kijasusi. Hivyo miradi hii ililenga kutafuta njia za mbadala za kutoa kinga kwa mawakala wa CIA ili wasiathiriwe na mbinu hizi. Lakini lengo la nne la kuanzisha miradi hii ilikuwa ni kuunda njia za kuwafanya watu kukiri kwa lazima. CIA walijaribu kutengeneza serum za ukweli, yani truth serums, ambazo zingeweza kumfanya mtu aseme ukweli bila kujizuia wakati wa mahojiano au wakati wa mateso. Sodium pentothal, LSD na dawa nyingine zilijaribiwa kwa wafungwa na hata watu wasiojua kuwa walikuwa wanatumiwa. Lakini lengo la tano la kuanzisha mradi huu ilikuwa ni kujaribu kumbadilisha mtu bila yeye mwenyewe kujijua. CIA ilitaka kujua ikiwa mtu anaweza kufanyiwa brainwashing, yani kuoshwa kwa ubongo ili abadilishe tabia yake au maadili yake ya kisiasa. Na hii ilikuwa muhimu sana hasa wakati wa vita vya kijasusi na propaganda. Katika kufanikisha lengo lao, wanasayansi wa CIA walitumia mbinu mbalimbali za udhibiti wa akili, ikiwa ni pamoja na matumizi ya dawa za kulevya, na moja ya dawa zilizotumiwa zaidi ilikuwa ni lysergic acid diethylamide LSD, ambayo ilijulikana kwa uwezo wake wa kubadilisha hali ya akili na kudhoofisha uwezo wa kufikiri. Pia dawa aina ya sodium pentothal ilitumiwa kuwalazimisha watu kuzungumza bila kujizuia wakati wa mahojiano. Lakini pia barbiturates na amphetamine zilitumiwa kwa pamoja kuleta hali ya mchanganyiko wa usingizi na msisimko ili kuvuruga akili ya mwathirika. Lakini mbinu ya pili ilikuwa ni hypnosis, ya kwamba Yalifanywa majaribio kuona ikiwa mtu anaweza kufanyishwa jambo fulani akiwa kwenye hali ya hypnosis na baadaye asikumbuke kabisa. Na njia hii ilitumiwa pia kama njia ya kupandikiza kumbukumbu bandia kwenye akili za watu. Lakini mbinu ya tatu ilikuwa ni mbinu ya mateso na udhibiti wa mazingira. Watu walinyimwa usingizi kwa muda mrefu ili kuvuruga akili zao. Pia mwili uliwekwa katika hali mbaya ili kumfanya mwathirika asiwe na uwezo wa kufikiria kwa utulivu. Lakini pia walifanyiwa majaribio ya kiakili ili kuona ikiwa wangeweza kuvunjika na kuwa tayari kwa udhibiti wa akili. Miradi hii haikufanikiwa kikamilifu kwa malengo yake kama CIA ilivyotarajia. Ingawa baadhi ya majaribio yalionyesha kwamba watu walikuwa na uwezekano na kushawishika kupitia hypnosis au dawa, lakini hakukuwa na ushahidi wa kutosha kwamba akili za binadamu zinaweza kudhibitiwa kikamilifu kwa njia hizi. Miradi hii ilileta athari kubwa kwa washiriki wa majaribio hayo. Watu wengi waliotumiwa kwenye majaribio haya walipata matatizo makubwa ya akili, ikiwa ni pamoja na msongo wa mawazo, uoga wa kudumu na hata kuchanganyikiwa. Wengine walifariki kutokana na athari za dawa au mateso waliopitia, na baadhi ya waathirika hawakujua hata kama walikuwa ni sehemu ya majaribio haya, kwani CIA ilifanya utafiti wake kwa usiri mkubwa sana. Baada ya project ya Artichoke, CIA ilibadilisha mbinu zake na kuanzisha project ya MKUltra iliyoanzishwa mnamo mwaka wa 1953, ambayo iliendeleza utafiti wa udhibiti wa akili kwa kiwango kikubwa zaidi na kwa muda mrefu sana. Project Bluebeard na Artichoke zilikuwa ni sehemu ya historia ya utafiti wa CIA juu ya udhibiti wa akili, lakini zilikuwa na athari mbaya kwa washiriki wake. Ingawa miradi hii ilifichwa kwa miaka mingi sana, nyaraka zilizovuja baadaye zilionyesha jinsi CIA ilivyovuka mipaka ya maadili kwa kutekeleza utafiti wa siri wenye madhara makubwa sana kwa binadamu. Hadi hivi leo miradi hii inabaki kuwa moja ya mifano ya hatari ya jinsi serikali zilivyowahi kutumia sayansi kwa madhumuni yasiyo ya kibinadamu, na inazua mijadala mikali sana kuhusu mipaka ya majaribio ya kisaikolojia na haki za binadamu. Jina langu naitwa Abdul Kingungo.